Naam, uhali gani mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika matangazo yetu haya ya moja kwa moja kutokea hapa jijini Dodoma, na kupa fursa wewe mfanya biashara, lakini vile vile mkazi na wakazi pia wa viunga jirani katika kutangaza nasi kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki, halikadhalika Radio 1. Hii leo tuko katika eneo hili la Kasi Apartment zenyewe zikiwa zinapatikana hapa jijini Dodoma, Dodoma mjini, pembeni tu na Feza International School unazipata Kasi Apartment. Wenyewe wanakuambia wana uwezo wa kulaza idadi kubwa ya familia, lakini kwa sababu tunaenda kuzungumza na meneja hapa, atatuambia pengine mje kwa kiasi gani, na hapa wanasema ni bei nafuu kabisa. Mimi ni Jacqueline Slem kwa niaba ya mwenzangu hapa Idris Magomeni, tafadhali karibu tuungane na wenyeji wa apartment hizi waweze kutuambia pengine huduma gani wanazozitoa na kwa nini mtu aje alale Kasi Apartment hapa jijini Dodoma. Moja kwa moja hapa, karibisha kwanza wageni wanaoingia jijini Dodoma sasa hivi.
Karibuni sana Dodoma. Dodoma ni pazuri, Dodoma pana utulivu, lakini Dodoma pia ni sehemu ambayo unaweza ukapata sehemu nzuri za kufikia, ikiwemo Kasi Apartment. Kasi Apartment ni apartment nzuri ambayo iko katikati ya mji. Kifika Kasi Apartment tuna huduma nzuri na huduma ambazo zitakufurahisha mteja wetu.
Na kabla hujaenda kutuambia nini kinachotufurahisha hapa, pengine waambie wateja kwamba mna uwezo wa kupokea watu wangapi ama familia ngapi kwa wakati mmoja?
Tuna uwezo wa kupokea watu zaidi ya 30. Lakini pia kikubwa na cha kufurahisha zaidi Kasi Apartment ni ulinzi. Tuna ulinzi ambao umeimarishwa vizuri. Ukiingia hapa tunahakikisha kwamba hautakuwa na malalamiko ya aina yoyote yatakayokuwezesha kuondoka Kasi Apartment ukiwa na hofu. Kwa hiyo Kasi Apartment ni apartment ambayo kwa ukubwa na kwa upana na zuri zaidi linalofurahisha Kasi Apartment ni ulinzi na usalama.
Na usalama. Tukisema unakaribisha zaidi ya watu 30, maanake hizo ni familia, maanake kuna ni familia 30, kwamba kuna nyumba ambazo zinapokea watu zaidi ya watano, zina vyumba.
Ni familia. Ni familia. Ndio, ndio.
Waeleze sasa hapo.
Ndani ya vyumba vyetu kuna huduma kwanza. Huduma ambayo itakupendeza zaidi mteja wetu ni huduma ya kujipikia mwenyewe, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda kwenda sehemu na mtu afanye huduma ya chakula yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiingia ndani ya vyumba vyetu utakutana na vitu ambavyo vitakuwezesha kupika chakula wewe mwenyewe. Lakini pia ndani ya vyumba vyetu kuna sehemu ambayo unaweza kufanyia kimkutano kidogo, kwa maana ya kwamba kuna sebule kubwa ambayo unaweza ukakaa na familia, lakini pia kama una watu unahitaji kuongea nao jambo, mnaweza mkakaa. Ina nafasi kubwa sana ambayo kwa mteja ukiingia hata kwa kuangalia utapendezwa nayo. Lakini pia ndani utajipatia vinywaji. Ndani ya friji zetu tunaweka vinywaji vya aina tofauti tofauti. Kwa wale ambao hawatumii vilevi, mtakuta vinywaji ambavyo havina vilevi, lakini kwa wale mnaotumia vile vile mtakuta vinywaji ambavyo ni alcohol. Lakini pia tuna vitanda ambavyo ni comfortable kwa mtu kulala, unaweza ukajisikia vizuri. Kuna AC, kuna feni, inategemea mteja mwenyewe unachagua kitu gani.
Unataka nini? Hapa kwenye chakula ndio watu wengi wanapapenda. Kwenye jiko pale nyinyi mmeweka nini na pengine mgeni aje na nini hasa?
Kiukweli mgeni aje na kuku na samaki, lakini kila kitu kipo. Kwenye jiko letu tuna vyombo, tuna majagi ya kuchemshia maji, tuna miko, tuna sufuria, tuna vikombe, tuna chupa za chai, tuna kila kitu ambacho unapaswa kuja nacho wewe mteja ni kile unachotamani wewe kula. Unatamani kula samaki utakuja nao, unatamani kula kuku utakuja naye, lakini kila kitu chengine utakuta hapa hapa. Huna haja ya kubeba mwiko, kijiko, uma wala sahani. Vyote hivyo utakuta Kasi Apartment.
Unavikuta hapa. Pengine watu wanapenda pia kupata huduma nyingine, kwa mfano za kimtandao na vitu vingine kama hivyo. Kwenye Kasi Apartment hapa mmejipangaje katika hilo?
Tuna wifi ambayo iko 24 hours. Ukitaka kutumia wifi masaa 24 haina limitation. Alafu vile vile inafanya kazi kwa kasi. Kuna sehemu nyingine ukienda wifi hazifanyi kazi vizuri. Utakuta inafanya kazi masaa mawili na stuck. Kwa hiyo kama mtu ana Ana vikao online anashindwa kufanya vizuri kwa sababu wifi zinakuwa zina stuck, lakini ya kwetu tunakuhakikishia Kasi Apartment 24 hours wifi inafanya kazi. Kwa hiyo hilo tunakuguarantee. Kwa hiyo tunamwomba mteja wetu akija asipate wasiwasi ya kwamba atapata shida ya wifi, atapata shida ya atapika vipi, atapika kitu gani. Lakini kuachana na kwamba kupika ni unaweza ukapika, lakini pia kuna huduma ya mtu ambaye anaweza kukufuatia mahitaji unayohitaji, unayotaka. Unataka kuku, umekuja Dodoma hujui anapatikana wapi, tuna mtu ambaye anaweza akenda akakufuatia. Unataka samaki, chochote unachotaka, tuna mtu ambaye yupo special kwa ajili ya kwenda kukuchukulia kile kitu ambacho unahitaji.
Unahitaji. Ulinzi ni swala muhimu sana kwenye masuala kama haya ya malazi. Hapa Kasi Apartment mmejipanga vipi?
Kama unavyoona kuna security fence mlivyoingia kule mpaka huku, lakini pia tuna walinzi ambao wanasimama kwenye geti zote. Kuna geti ya kuingilia, kuna geti ya kutokea huku na huku. Zote hizo walinzi wetu wapo na wamesimama kwa ajili ya kuwa na ulinzi na kuhakikisha mteja wetu hapati changamoto yoyote ya kiusalama. Ndio.
Kuna mtu anaweza kusema mambo ya usiri. Unajua mambo ya malazi haya yana usiri wake pia. Mnatunzaje siri za wateja wanaofika hapa?
Siri za wateja zinatunzwa. Hakuna siri ya mtu wa aina yote ambaye atafika Kasi Apartment itatoka nje ya hapa. Siri ya Kasi ni ya Kasi. Kwa hiyo tunakuhakikishia mteja wetu, ukifika Kasi, siri yako itabakia kuwa Kasi. Haitoenda Kasi ikatoka nje ya Kasi. Kwa hiyo itabaki Kasi Apartment. Tunakuhakikishia usalama, tunakuhakikishia usiri wa siri zako. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana Kasi Apartment, ni bora kushinda sehemu yoyote Dodoma. Kwa hiyo karibuni Kasi Apartment.
Tumetembelea baadhi ya nyumba chache tu hapa, lakini waeleze wateja pengine na nyumba mlivyozitengeneza, labda kuna nyumba zenye vyumba viwili, nyumba zenye chumba kimoja na vitu vingine kama hivyo, watu wafahamu kwamba anakuja kukutana na kitu gani.
Nyumba tumezitengeneza kwa mfumo wa chumba na sitting room, lakini kuna vyumba vingine ambavyo vina vyumba viwili pamoja na sitting room, na vyote hivyo vina nafasi kubwa sana. Tunajivunia Kasi Apartment, vyumba vyetu vina nafasi, yaani mnao uwezo wa kupiga karakasi ndani kwa sababu vyumba vyetu vina nafasi kubwa na vile vile kuna hewa ya kutosha. Sehemu nyingi Dodoma watu wanakuwa na complain kwa ajili ya nafasi za vyumba, vile vile hewa ni chache sana, lakini kwa Kasi Apartment vyumba vyetu ndani ni vina nafasi, lakini licha ya nafasi vina hewa ya kutosha. Kwa hiyo mimi nakuhakikishieni kwamba Kasi Apartment ni apartment bora Dodoma, na nawahakikishia kwamba ukifika hapa hautajutia kuwa Kasi.
Umesahau kuambia kwamba vyumba pia vina vioo ndani, kuna AC, kuna nini. Hujasema hayo.
Vyumba vyetu vina AC, vina fan, lakini pia mtu mwingine anapenda sana Dodoma ni baridi, lakini utakuta mwingine anatamani kuwasha fan, sio AC.
Dodoma ni baridi pia.
Kwa hiyo fan zipo, lakini mwingine anatamani kuwasha AC na anaweza kuwasha AC. Lakini ndani ya vyoo vyetu pia kitu kimoja nimesahau kukwambia, kuna maji ya moto masaa 24. Hakuna changamoto ya maji ya moto kwamba utasema kwamba hita haifanyi kazi. Hapana, kila kitu sisi tunakuguarantee, tunakuhakikishia kwamba kipo, ni salama na utakikuta kama tulivyoeleza. Kwa hiyo mimi napenda kuwaomba mkaribie Kasi Apartment. Ni apartment ambayo hautajutia ukifika Dodoma. Fika Kasi Apartment, hautajutia, nakuhakikishia.
Watu wawapateje sasa? Mna mitandao ya kijamii, kuna nambari za simu, pengine mtu anataka kuwasiliana nanyi sasa hivi au awapate vipi?
Nambari zetu za simu zipo, unaweza kutupigia kwenye simu namba 0719 62 61 94. Lakini pia Kasi Apartment inapatikana karibu kabisa na shule ya Feza. Ukifika Feza basi umefika Kasi Apartment.
Kwa nini pengine mtu asiende kwingine kwa kuhitimisha?
Kwa kweli huwezi kwenda kwingine kwa sababu Kasi ni ndio chaguo lako. Hata wewe ndio habari ya mjini.
Ama ndio habari ya mjini?
Hata wewe ukifikiria hapo moyoni mwako utasema hapana, Kasi ni Kasi, lazima nifike Kasi. Inaendana na jina lenyewe, unaona liko Kasi. Kwa hiyo Kasi, mimi nakuhakikishia utajuta. Chagua Kasi. Ukifika hapa basi kila kitu hautatamani kuondoka, utahisi kwanza kama upo nyumbani. Mazingira ni rafiki sana. Kwa hiyo karibuni sana Kasi, usijutie safari yako Dodoma.
Pengine mitandao ya kijamii labda watu wakiwatafuta huko
Tunapatikana masaa 24, lakini unaweza ukatutafuta kwenye akaunti zetu za Instagram Kasi Apartments. Mwisho usisahau kuweka S, Kasi Apartments. Lakini pia unaweza ukatupata kwa mawasiliano ya namba za simu 0719 62 61 94. Masaa 24 tupo hewani. Lakini pia kitu cha kufurahisha zaidi, ama niwaambie cha kuwapendeza zaidi watu wote ambao mtatamani kufika Kasi, ni gharama zetu zipo chini sana. Yaani gharama zetu ni ndogo, ni
chini ya.
chini ya 100,000. Ni chini ya 100,000. Gharama zetu ni chini ya 100,000. Lakini pia 100,000 yako hiyo ama chini ya 100,000 yako hiyo mnaweza mkalala familia. Nilivyosema nyuma, vyumba ni vikubwa na pia vina uwezo wa kubeba watu takribani ya 10. Vyumba viwili vya dabo vinaweza kubeba takribani ya watu 10. Lakini pia nirudie tena, kuna sehemu ambazo mnaweza mkafanyia mkutano wenu mdogo na jambo lenu la kujadili kifamilia, kiofisi, mnaweza mkafanya. Usisahau gharama ni ndogo sana, gharama ziko chini sana. Kwa hiyo fikeni Kasi Apartment jamani, fikeni ili muweze kupata huduma bora pamoja na mafikio bora ya mtokako.
Asante sana, maana haijawahi kufikika hii.
Asante. Hii haijawahi kufikika. Hii ni bora zaidi kwa kweli. Kwa Dodoma mimi napenda kusema kwamba Kasi ni bora zaidi. Kasi ni bora zaidi. Kwa hiyo fikeni Kasi. Najua ninavyoongea hapa kila mtu atatamani kufika, kila mmoja atatamani kujua Kasi ni wapi, Kasi ni wapi, lakini ukifika Feza umefika Kasi, katikati ya mji. Kwa wale ambao wanapenda sana viwanja ni karibu sana na Bambalaga. Ukifika Bambalaga umefika Kasi Apartment. Kwa hiyo karibuni sana, sisi tupo tunawasubiri.
Asante sana. Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hiyo ndiyo Kasi Apartment. Uweza kumsikia vyema hapa meneja wa apartment hizi akiendelea kukukaribisha wewe na mwingine, mwambie na mwingine na mwingine. Gharama zao ni nafuu kabisa kama ambavyo umeweza kumsikia hapo, na sisi tunasema hatuna la ziada. Tunawashukuru sana Kasi Apartment kwa kutupa wasaa huu wa kutangaza nao, lakini pia unao nafasi ya kwenda kutangaza nasi dakika 5 tu kwa shilingi 590,000, lakini vile vile Radio 1 unaweza kutangaza nao hapo kwa shilingi 590,000 kwa dakika 10. Kwa nini ukose fursa hii? Unayo biashara yako na muda bado tunao, tafadhali endelea kutangaza nasi. Na sisi tunasema karibuni hapa Kasi Apartment kwa huduma hizo ambazo umeweza kuzisikia na kuzitizama. Kwa nini usije hapa? Asante sana. Mimi ni Jacqueline Slem, mwenzangu ni Idris Magomeni, kwa uratibu mzuri kabisa hapa wa Martin Kolazi. Tunasema hatuna ziada kwa studio, tafadhali.